Vodacom, kazi ni kwako.
Sawa. Kwa hiyo hapa pana events kubwa mbili. Ya kwanza ni hiyo ya tuzo ambayo ndio unakwenda lini?
Tarehe 5 itafanyika tarehe 7 Abuja.
Ya tuzo. Lakini ya pili ni hii sasa ya Bericho. Sawa. Chini kwenye tukio la watu wa Tunafurahi kwamba mmefika mahali pazuri. Na kufika kwako mahali pazuri ni nchi yetu imefika mahali pazuri. Na ni mafanikio makubwa. Na mimi naamini kwa utaratibu sasa unaoenda nao itakusaidia, kwa sababu wakati mwingine ni rahisi mtu kufanya mwenyewe hivi, lakini ukipata na watu wa kusaidia, wa kukuelekeza. Lakini tunaamini nyinyi mnaweza mkawa mabalozi wazuri sana. Tunapata fursa ya kuisema Tanzania kuna nini cha ziada zaidi ya Samatta na wenzake. Kwa hiyo nachoweza kusema tu tunakutakia kila laheri popote ambapo unadhani serikali inaweza ikaingiza mkono wake kusaidia, msisite kuniambia. Bahati nzuri mimi niko zaidi ya tayari. Kwangu mimi ndio kazi niliyopewa, ndio maisha niliyopewa mpaka pale nitakapobadilishiwa kazi. Na mimi kwangu kazi nikiamua kuifanya basi ni bora niifanye kabisa bila kunani. Kwa hiyo ninachoweza kukuhakikishia ni kwamba tutakuunga mkono, tutakusaidia pale ambapo unadhani serikali ikiingiza mkono wake itarahisisha mambo yaende vizuri. Tutakuwa tayari na tutafurahi kusaidia.
Ningependa kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kushinda kwanza ubunge, lakini pia kuchaguliwa kwa waziri katika wizara ambayo inanihusu. Na ningependa kumhakikishia au kumwambia kwamba mimi kama mwanasoka wa kimataifa niko tayari kushirikiana naye, kushirikiana na serikali kwa lolote ambalo litahakikisha swala ni wizara hii ya michezo inaweza kusonga mbele. Lakini la mwisho, namshukuru kwa kuitika wito na kukubali kuja kuonana nami kwa sababu ya ningependa kuchukua baraka kwake kwa sababu ya hizi tuzo ambazo zinafanyika nchini Nigeria, kwamba nimekuja kuomba baraka. Wanasema kwamba popote utakapoenda lazima uwe na baraka za wazee. Kwa hiyo mimi nimekuja kuomba baraka kwa Mheshimiwa Waziri pamoja na serikali iweze kunipa baraka zake huko ninapokwenda. Mungu akisaidia niweze kushinda hizo tuzo. Ni hayo tu.
Haya, kwanza ni mshukuru na kumpongeza Ndugu Samatta kwa kupiga hatua kubwa ya kutoka kuwa mwanasoka wa nyumbani sasa umekuwa mwanasoka wa kimataifa. Nadhani ni hatua kubwa na ni hatua ya heshima kwa nchi yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali napenda kuchukua nafasi hii kupongeza kwa juhudi kubwa uliyoionyesha. Naamini ni juhudi zako na juhudi za wanaokuzunguka kukusaidia na wewe mwenyewe mpaka umefika hapo ulipofika. Lakini la pili, kwa niaba ya serikali napenda kumpongeza Mbwana Samatta kwa kuteuliwa kugombea tuzo ambayo ameieleza hapa. Wanakwenda Nigeria tarehe 5 kwa ajili ya tuzo hizo. Serikali tunamtakia kila laheri, tunaamini ni mwanasoka bora na bila shaka tuzo hiyo ataipata na atairudisha nyumbani kwa heshima. Tunamwombea na tunawaomba Watanzania wamwombee.
Na kila linalowezekana basi kwa imani zetu, kwa nguvu zetu zozote zinazowezekana, tumsaidie ili ashinde katika tuzo hizo. Hapo hatua aliyofikia ni kubwa. Watanzania kwa pamoja tuungane, tuone kwamba ni fahari yetu wote. Ni tuzo atapewa yeye, lakini kwa kweli tunapewa Watanzania. Anapewa yeye kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo ni jambo la kwetu sote, bila kujali misimamo yetu mbalimbali ya kimichezo ya aina yoyote ile, lakini tuungane kwa pamoja, tumuombee dua, tumsaidie ashinde. Lakini ya pili, amenieleza kwamba atakwenda baada ya pale, atakwenda Belgium kwa ajili ya kuendelea na kusaini mikataba na kucheza. Na huko pia tunamtakia kila laheri, aiwakilishe vizuri nchi yetu. Tunaposikia yeye yuko kule, ajue kwamba yuko kwa niaba ya Tanzania, yuko kwa niaba yetu sote, na sisi kama serikali tuko nyuma yake. Na ninachomhakikishia yeye na wachezaji wengine kwamba serikali iko tayari kutoa msaada wowote unaotakiwa kuhakikisha safari zako na juhudi zako zinakuwa rahisi. Pale mnapokwama, milango yangu iko wazi. Mmepiga hodi, sikuchukua muda mrefu kuwakubalia kwa sababu ndio kazi niliyopewa. Lakini nieleze kwamba nia ya serikali hii awamu ya 5 ni kuifanya michezo kuwa ni shughuli ya kiuchumi, shughuli rasmi ya kiuchumi ambayo itawaingizia kipato wanaocheza na kiwe kipato ambacho kinatokana na jasho lao. Moja ya tatizo kubwa tulilonalo, michezo imeingiliwa na wajanja wengi wanaotafuna jasho la wachezaji. Hili ni tatizo kubwa, linakatisha tamaa wachezaji, linavunja moyo, na wakati mwingine kipato chao hakilingani na kazi kubwa wanayoifanya. Sisi kama serikali tutahakikisha tunatengeneza mazingira mazuri, na ndio kazi yetu, tutengeneze mazingira mazuri, kila mtu apate haki yake, michezo iwe shughuli ya rasmi ya kiuchumi, iletee mapato wanaocheza, lakini pia iletee mapato serikali kwa upande mwingine. Kwa hiyo kwa kweli, kwa niaba ya serikali tunamtakia kila laheri, tunamuombea na tunaamini atarudi na mafanikio. Nakutakia kila laheri bwana.
Asante sana.
Labda kama yako maswali mawili matatu alafu mnaruhusu. Mkurugenzi, karibu. Karibu hapa, hawa jamaa wameget crash hapa. Nikasema lakini sio mbaya. Makala.
Labda mimi nilikuwa na swali kwa Samatta, labda tuhakikishie tu mpaka sasa hivi sofa mmefikia wapi? Labda tulikuwa nasikia amesha saini tayari mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo mwenyewe tuthibitishie hapa kwamba tayari hilo deal limesha done.
Ukweli ni kwamba mimi na Genk bado hatujasaini mkataba. Hilo swala lilikuwa katika process za mwisho, lakini waliniambia isimame kwanza, wao waende kumalizana na klabu yangu, kwa sababu still bado nina mkataba ambao umebakia ni muda mchache. Kwa hiyo huwezi kumsainisha mchezaji ikiwa bado ana mkataba na timu yake na mkiwa hamjamalizana bado. Lakini ni swala ambalo lilikuwa tayari limeshafikia mwisho na ilikuwa imebakia muda mchache tuweze kusaini mkataba.
Labda Samatta, ingawa amesema Nzambe sio kabisa, ni Mungu akubariki. Nitaka kufahamu tu experience yako kwa sababu umetoka kwa professional kutoka tu Tanzania then move to Mazembe. Nitaka kujua kwamba umejifunza nini katika professionalism yako ulipokuwa Mazembe kipindi chote kile, na unataka kuwaeleza nini wachezaji wanaotaka kutoka nao nje ya Tanzania.
Ukianza kuzungumzia experience ina mambo mengi. Nikisema nianze kuzizungumzia zote, inawezekana tusiondoke hapa. Lakini kwa kiasi kikubwa nimejifunza vitu vingi. Kwa maana kwamba unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwanza ni ugenini, alafu watu wanazungumza lugha tofauti na unakutana na watu wa mataifa tofauti na vitu mbalimbali. Nimejifunza vitu vingi na nimepata experience kubwa kutokana na kwamba vile vile klabu ya TP Mazembe nafikiri inacheza mechi nyingi kubwa na michuano mikubwa mikubwa. Kwa hiyo ni vitu vingi sana nimejifunza na experience kubwa nimeipata.
Swali la mwisho kama lipo.
Kama hamna bwana, haya. Jamaa wanataka picha hii ya kutakia kila la heri. Kila la heri, eh?
Asante, nashukuru, asante.
Haya. Safari njema.
Nashukuru sana.